Ya kutangaza wewe ukiwa hautangazi, huo ni utashi wake yeye kwamba mimi namiliki redio yangu, sasa Maulidi hayupo na kwenda kutangaza. Huo ni utashi na taratibu ambazo mmejiwekea, lakini bodi ya ligi inadili na mpira na mpira una interest ya umma. Huwezi kuwa na utashi wako tu bwana, leo wanataka kucheza uwanja huu, mimi naamua leo kwa sababu nipo zangu huku Kagera huku, hii mechi ileteni huku Kagera tucheze huku. Huo ni utashi wa mtu.
Sasa
Lakini miongozo na kanuni zinatakiwa zisimamiwe.
Sasa bwana Ahmed, unamwambiaje bwana Kamwe wakati wanaelekea kwenye kikao?
Mimi nawatakia kikao chema kwa sababu kikao kinahusiana na maandalizi ya mechi.
Ndio.
Kikao hakihusiani na maandalizi ya mechi. Hayo ndio mambo aliyosema Zuchu. Aliyekwambia na wewe amehadithiwa.
Kikao kinahusiana, kikao kinahusu maandalizi ya mechi.
Kikao hakihusiani na maandalizi ya mechi.
Baada ya kutoka kwenye kikao cha maandalizi ya mechi, baada ya kutoka kwenye kikao cha maandalizi ya mechi,
Weka rekodi sawa hapo.
Ndio.
tunategemea waanze matangazo kuelekea katika mchezo.
Sasa mara unasema mna mamlaka ya kutangaza, mara wategemea tutangaze. Wewe tulia shehe. Nyie subirini. Mimi ambacho siwaelewi ni kitu kimoja. Sisi tusipokwenda uwanjani, nyie si mnapata pointi tatu? Sasa mwasho wa nini shekhe?
Yaani sisi
Si mtulie tu tarehe 15 nendeni uwanjani.
wala hatuna shida, nyinyi mkija sisi
Nyie si mmeambiwa tiketi ni mechi ni tarehe 15 kwa Mkapa?
eh,
Nendeni. Nendeni. Nendeni pale, kae chukueni mageti, ingieni, chukueni pointi tatu shekhe. Kama pointi zinapatikana kama ubwabwa hivyo.
Nyinyi nendeni kwenye maandalizi ya mechi.
Kikao kwanza sio cha maandalizi ya mechi. Aliyekwambia amekosea shekhe.
Mkitoka kwenye kikao cha maandalizi ya mechi, basi ratiba nyingine ziendelee tarehe 15.
Ehe. Ah, hapo sasa umezungumza vizuri. Ratiba nyingine isiendelee, sio maandalizi.
Maandalizi ya mechi.
Mimi niwaombe ndugu zangu, kwa kuwa nyie mpo kwenye nafasi ya kupata pointi tatu, Yanga wasipokuja, tulizeni kitenesi.
Eh, eh.
Nyie ifika tarehe 15, amkeni asubuhi, wekeni mafuta basi, nendeni. Haya mengine nyie msia.
Unasikia maneno wasemaje?